Giza limesababisha bingwa wa mchezo wa fainali ya Mwintanga Cup 2017 kati ya Chicago ya Wagogo FC na Mawingu United kutopatikana na hivyo kuahirishwa kwa mechi hiyo. Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Abdullaziz Abood ameshindwa kukabidhi zawadi zenye thamani ya shilingi 900,000 kwa mshindi wa kwanza, wa pili na watatu baada ya kumalizika kwa mchezo huo wa fainali kwa sare ya bao 2-2 na Giza kuingia. Akizungumza na MCL Digital, katibu mkuu wa soka wilaya ya Morogoro MMFA Kafare Maharagande ameelezea malengo ya mashindano hayo.
Malengo makubwa ya mashindano haya Mwintanga Cup kubwa ni kwa ajili ya kuwarehemu, kuwakumbuka na kuwaenzi wanamichezo wote marehemu waliotangulia mbele za haki. Kwani mashindano haya naamini kabisa kwamba tumeyapa jina la Mwintanga Cup. Mwintanga ni jina maarufu Salum Ali Mwintanga, yeye alikuwa ni katibu wa kwanza wa chama cha soka mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba enzi zake tunakumbuka yapi aliyoyafanya ndani ya mkoa wa Morogoro. Tulikuwa na timu kama Reli ya Vigogo, tulikuwa na Mseto ya Morogoro, tulikuwa na Moro United, timu kama Zaragoza. Kwa hiyo chama cha mpira manispaa ya Morogoro kimeonelea kabisa kwamba kwa dhati kwamba tutawakumbukaje wana michezo waliotangulia mbele zake. Tulianzisha mashindano haya, lengo kubwa ni kwa ajili ya kuwarehemu, kwani naamini kabisa kwamba ndani ya mkoa wetu wa Morogoro kuna wanamichezo wengi waliotangulia mbele za haki, kina Hamisi Gagarino, kina Mwalimu Hamisi Michumu, kina Mzee Msomali, kina Alani, kina Mwalimu Belini, kina Hashimu Mkingie na wachezaji wengi nguli ambao wametangulia mbele za haki. Kwa hiyo kubwa, dhumuni kubwa ni kuwaenzi ama kuwakumbuka na michezo hawa. Kwa hiyo mashindano haya yalianza rasmi tarehe 6 mwezi wa 4 na yalishirikisha timu 60.
Mwintanga Cup yanatoa faida aina mbili kwa ajili ya wachezaji kuwaweka fiti, yani kwa maana hiyo kuwaweka fiti, yani wawe fiti ili waweze kuchaguliwa na timu zingine au mwili kujiweka fiti wao wenyewe. Ni kujituma katika mazoezi, nidhamu ya hali ya juu, basi uongo kesho na kesho kutwa anaweza kaja timu zingine zikakuangalia ukaenda kucheza kutokana na nidhamu yako toka huku chini ulikotokea.
Naye Said Said ametoa maoni juu ya uwanja unaotumika kwenye mashindano ya Mwintanga Cup.
Viongozi nao wakaangalia pamoja na huu uwanja ambao tunao si mzuri. Huu uwanja unahitaji angalau utengenezwe, uonekane katika viwanja tulivyonavyo hapo, na wenyewe ni uwanja mzuri, lakini sasa hivi una vipara, yani hauoneshi vizuri. Kwa hiyo unakuta vijana wanapokuwa wanacheza huu mpira wanaanguka, wanaumia. Kwa hiyo viongozi wangeuona huu uwanja wakahakikisha kabisa kwamba unakuwa katika hali nzuri sana.
Mshindi wa kwanza atapata zawadi ya seti mbili za jezi zenye thamani ya shilingi 500,000. Mshindi wa pili atajinyakulia seti moja ya jezi yenye thamani ya 250,000 na mshindi wa tatu ataambulia mipira mitano yenye thamani ya shilingi 100,000, vyote vikiwa na thamani ya shilingi 900,000.